Mara kadhaa tumeona sheria zetu zikiwa zinakinzana. Unakuta labda katiba inasema hivi, lakini kunakuwa na sheria ambayo inasema hivi, mwisho wa siku zinakinzana. Ipo mifano ya sheria za namna hiyo. Sasa kwa mfano anasema kwenye hii ambayo nimekuambia ibara ya 23 ambayo inasema mkataba huo unakataza wahusika wa mkataba ambao ni serikali ya Tanzania na hiyo kampuni ya DP, kati yao hairuhusiwi kujitoa kwenye huu mkataba, lakini kuvunja au kuahirisha mkataba.
Hiyo ni article ngapi unayosoma?
Kwa mujibu hapa ninachokiona ni ibara ya 23 kipengele cha 4. Lakini kuna hiyo mikataba mingine ambayo itakuja. Swala langu ni kwenye kukinzana kwamba kama huu utapita, alafu kutakuwa na mikataba mingine ambayo unasema itakuja, haitakuwa na kwenda kukinzana na hii.
Haiwezi kukinzana. Kwanza kipengele hicho kikisoma kuna sub article 4 kwenye hiyo article ya 23. Kwa hiyo ukisoma kama mmoja peke yake unaweza ukapata hicho unachokisema. Nimeulizwa pia jana. Lakini ukisoma kipengele, sub article ya 3, kuna kitu ambacho inaongelea kwamba ukitaka kuterminate utafanya hivi na hivi, utamwambia mwenzako na mwenzako hatakiwi unreasonable withhold, consent yake ya kutaka wewe kuterminate. Sasa hamna anayeliongelea hilo, ataiongelea hiyo kwamba huwezi kuterminate. Huwezi ukaisoma hiyo peke yake. Lakini kingine nielezee kwamba ukisoma hiyo hiyo 23 sub article ya kwanza inaongelea kwamba hii mikataba itaisha pale mikataba ile inayofuatia utekelezaji itakapoisha. Ndio hicho kitu ambacho nilikuwa nikikiongea kwamba
Nafikiri kija ungetupitisha kidogo hapo.
Ibara ya 23 ndo hiyo hapo ambayo inasema, ibara ya 23 ni kuhusu ukomo na usitishaji wa mkataba. Ukomo wa mkataba ni mpaka hapo shughuli za mradi zitakapokuwa zimekamilika au kukamilika kwa mikataba kati ya Tanzania na kampuni ya DPW au washirika wake HGA na mikataba mingine ya utekelezaji mradi.
Mradi.
Na endapo kuna mgogoro, ukomo wa mkataba utakuwa pale ambapo usuluhishi umefanyika. Uvunjaji wa mkataba huu utafanyika kwa ridhaa ya pande zote mbili. Ridhaa au idhini ya mkataba haitazuiliwa na upande mmoja bila kutoa sababu za msingi. Lakini serikali husika katika mkataba huu hazitakuwa na haki ya kuvunja mkataba, kujitoa, kuahirisha au kusitisha mkataba katika mazingira yoyote yale, ikiwa ni pamoja na mazingira ya uvunjaji mkubwa wa masharti ya mkataba huu, yani material breach, mabadiliko ya msingi katika mazingira ya utekelezaji mkataba, mgogoro mkubwa wa kidiplomasia au sababu zozote zile zinazotambulika katika sheria za kimataifa. Bila kuathiri yaliyoelezwa hapo juu, mgogoro wowote kati ya serikali husika katika mkataba kuhusu mazingira tajwa hapo juu utashughulikiwa kwa mujibu wa matakwa ya ibara ya 20 ya mkataba huu.
umeongelea kuhusu kukinzana. Kukinzana mimi naamini sana sana wakati mwingine vile vile ni tafsiri, lakini panapokuwa na kitu kama hicho huwa kuna taratibu za kubadilisha hizo sheria, lakini tafsiri hicho ndo kitu kikubwa unaweza kusema kwamba inakinzana. Wewe umesema kwamba mkataba huu hauwezi kuvunjwa, lakini pia umesema sehemu ya 3 umeiongelea kwamba ukitaka kuvunja unafanya nini. Umeona? Mimi nasoma kwa pamoja kwamba malengo makubwa ya kifungu hiko ni kwamba unapojikomiti basi usitoe sababu, usije ukasema kuna kitu fulani kimetokea kwamba kusababisha wewe ukaondoka kwenye makubaliano haya, unless kuna sababu za msingi zinazokusababisha uondoke, ambapo utamwambia mwenzako na mwenzako hatakiwi kukataa bila sababu ya msingi. Mimi ndo ninavyolielewa hivyo. Umeona? Lakini mwingine hawezi kukuelezea hayo ya kuruhusu kwamba kuvunja kumweleza mwenzako. Hawezi kukuelezea kwa sababu anachokitaka ni mkataba uonekane kwamba hauwezi kuvunjwa. Kwa hiyo pia kuna issue ya tafsiri. Kwa hiyo yote hayo kwa pamoja ni changamoto kama unavyosema. Inawezekana changamoto ni tafsiri, lakini pia mimi naamini tunaenda kwenye yale malengo makubwa. Tunachotaka ni kuingia kwenye mkataba tukiyajua tunayoyataka, lakini hatuwezi tukaanza kuyapata tunayoyataka afu mwenzetu akasema mimi sitaki tena. Kwa hiyo inawezekana kwamba sisi mawazo yetu always inafikiria kwamba sisi tutaonewa, lakini wakati mwingine anaweza akatusababishia sisi hapa pia kufanyaje? Kukosa. Kwa hiyo unahitaji pia kulinda pande zote mbili.
Tusaidie kitu kimoja, mkurugenzi, na bahati nzuri naona background ya sheria. Najua kwenye sheria kuna tofauti ya MOU na contract.
Ndio.
Hiki tunachokiona ambacho tulikuwa anatupitisha Kija, Ni MOU ama ni contract? Kwa sababu nadhani kwenye utofauti huwa tunaangalia ile tunasema MOU sio legally binding, is not legally binding, contract is legally binding. Kwa maana kwamba mtu anaweza akakupeleka mahakamani akiwa na mkataba mkononi, lakini hawezi kufanya hivyo kwa kutumia MOU. Nadhani vitu kama hivyo.
Ndio.
Na ile tunaangalia ile kuwa enforceable na vitu kama hivyo. Hiki ambacho tunakiona ambacho kimesainiwa kwa maana ya kutengeneza mazingira ya jumla kama ambavyo umefafanua, ni MOU ama ni contract?
Alafu siza MOU kwanza ungeiweka vizuri.
Kwanza
Unajua kila mtu anajua MOU. Kwa sisi watu wa karibu hajui kidogo. Hebu iweke vizuri MOU ni nini?
Okay, labda nitafuta tafuta lugha, nitajitahidi kutafuta lugha nyepesi, tutasaidiana mkurugenzi.
labda
Ni kwamba MOU manake ni kama kitu ambacho kinaonyesha tu
Haya, nyie wote hapo ni wanasheria. La kwenu.
ni kama MOU ni kitu ambacho ni kama kinaonyesha kwamba tumejadiliana na kuna vitu fulani ambavyo kimsingi tumekubaliana kama tumeridhiana.
Tumeridhiana.
Yes. Lakini sio mkataba, kwa maana ya kwamba siwezi mimi kwenda kukushtaki leo, mzee mkurugenzi utanisahihisha kama
Kwa MOU.
Wanasema kwamba ni makubaliano ya waungwana.
nimekosea. Ya waungwana. Oh yes, siwezi kwenda kusema
Ni memorandum of understanding au ni hati ya makubaliano, ndivyo inavyojulikana. Kama nikienda kwenye kama ni concept ya kisheria ni kwamba ni ukweli kwamba MOU inakuwa hauwezi kuenforce, haina, wanasema haina legal power.
Yes.
Umeona? Tofauti na mkataba.
Na mkataba. Hii tunachokiona ni MOU au ni mkataba?
Tofauti na mkataba. Sasa tunachokiona hapa nakijua akija, lakini ninachokifahamu tulicho saini sisi hapa, tumesaini intergovernmental agreement ambayo yenyewe ni mkataba, sio MOU.
Ndio. Kwa ni legally binding.
Lakini pia labda niongezee pia kabla hapo tulisaini MOU wakati wa Dubai Expo.
Ndio.
Nafikiri zilisainiwa MOU zaidi ya 30.
Yeah.
Okay.
Ilikuwepo pia MOU katika masuala ya bandari. Labda hilo ni kitu ambacho sikukisema mwanzoni. Kwa hiyo ile pale huwezi ukafanyia kazi ile MOU. Huwezi ukaienforce kwa sababu kama nilivyosema kwamba kisheria MOU sio mkataba. Ni basi tu ni kitu ambacho mnakubaliana kwamba mimi nitafanya haya, mimi nitafanya haya, na maybe katika kuyafanya haya yatapelekea kuwa na mkataba. Sasa hii IGA yenyewe pia wengine wanaitem kama MOU kwa sababu yenyewe si ya utekelezaji, lakini yenyewe ni mkataba.
Lakini mtu anaweza kwenda mahakamani kutushtaki kwa kutumia hiyo in case kuna kitu ambacho anaona kama hakijakaa sawa.
Ni full mkataba, kwa hiyo mtu anapata haki zote ambazo anaweza kuzipata kwenye mkataba, lakini pia na manufaa yake kama nchi, kama nasema kwamba mambo ya kodi, kwamba lazima kodi zote zilipwe kwa mujibu wa sheria.
Anaweza kupata kwenye mkataba. Okay.
Ndivyo hiyo IGA inavyoongelea. Nimetaja masuala ya ajira na masuala mengine mengi yapo kwenye mkataba huo. Kwa hiyo huo ni mkataba kabisa.
Kwa hiyo unasema kwa ujumla, mkataba huu kwenye kipengele ambacho kilikuwa kinauliziwa na wenzangu kuhusiana na swala la muda, na nadhani hata kwenye swala la mitandao ya kijamii kwa sehemu kubwa ilikuwa ni time ya muda. Unakiri kwamba huu mkataba wa jumla kama unavyoutaja hauna muda, au kuspecify muda kwamba mkataba huu ni wa kipengele fulani kwa maana ya duration, lakini itakuja kuwa defined kwenye mikataba mingine.
Nakuwa mzito kukubaliana na unachokisema kwa sababu nimeongelea kwamba kama miezi 12 ikipita hakijafanyika chochote, mimi kwangu ni muda unatosha. Lakini pia duration imesema kwamba kama mikataba inayofuatia ikiisha, maana yake mkataba huu umeisha. Sasa ile itakuwa na muda.
Okay.
Unaweza ukasema kwamba hii ni sehemu ya kwanza, ile ni sehemu ya pili. Sasa muda umekaa kwenye sehemu ya pili. Lakini vile vile inasema kwamba pati yote inayotaka kuachana na huo mkataba italiwasilisha kwa upande wa pili, lakini kwa kutoa sababu. Ndio.
Mkurugenzi, naona maswali ni mengi na mtandaoni pia yanakuja na kija na maswali yake na kuja maswali yake. Hivi hebu tuweke sawa kidogo. Ni kwamba hapa tunauza bandari, tunakodisha, tunafanya uwekezaji au imekaaje? Maanake kidogo hatujalizungumza hili.
Okay, sawa. Moja kati ya changamoto baada ya hili swala kutoka kwenye, kutoka na kujadiliwa sana, watu wamekuwa wakiongelea kuhusu kuuza bandari. Labda niseme kwamba TPA imeanzishwa kwa sheria namba 17 mwaka 2004. Ina majukumu ya kusimamia shughuli za bandari, inamiliki maeneo ya bandari, inaendeleza bandari, lakini pia inakodisha bandari, shughuli za kibandari, lakini pia inakodisha bandari. Sasa katika hapo hakuna jukumu lolote la kuuza bandari ambalo inalo. Kwa sababu mtu anapokuambia imeuzwa lazima kuelezea utaratibu hiyo imeuzwaje uzwaje, kwamba mtu anaondoka nao au inakuwaje kwamba mtu anamiliki. Tunajua kabisa kwamba hata ardhi ya kwetu Tanzania, ardhi ya kwetu Unapewa ile ni right of occupancy, hupewi hiyo ardhi. Sasa wageni wanaweza kwa sababu ya mambo ya kiuwekezaji, kupitia TSA wanapewa derivative rights. Sasa kuuza lazima akwambie, kwa sababu ametaja kuhusu masuala ya ardhi kwamba mtu amepewa miaka 100. Amepewa ardhi. Kwa hiyo haki zenyewe zinaishia miaka 99. Sasa miaka 100 unaitwaje? Kwa hiyo niseme hakuna swala la kuuza bandari. Kitakachofanyika ni kwamba kuna ile kwamba unampa mtu ajenge bandari, baada ya hapo mnakubaliana ataoperate bandari ile kwa muda fulani, alafu baadaye atakurudishia. Hiyo ni scenario ya kwanza. Scenario ya pili, unawezekana kwamba bandari ile ambayo tunayo sasa tunampa, tunamwambia boresha, weka mitambo hii, fanya hivi, hakikisha meli zinakaa masaa 2 badala ya siku 9 na vitu vingine vingi, unamkodisha kufanya shughuli hizo za kibandari. Na hilo tumekuwa tukilifanya. Kuna kampuni hapa Hutchison kutoka Hong Kong ilikuwa ikioperate hapa kama TICTS, imekaa miaka 22. Haikuwa imeuziwa bandari, na ndio sababu imeondoka Disemba 2022. Walikuwa wamekodishwa bandari na walikuwa wanafanya shughuli za bandari. Kwa hiyo mwelekeo ndio huo, hakuna kinacho amini, hamna chochote kinachokaribia kwamba unauza bandari.
Kwa hiyo tunavyozungumza ni kwamba ni uwekezaji tu ambao pia una mutual benefit na sio ukodishaji.
kabisa Tunaoelekea ni uwekezaji ambao una maslahi kwa pande zote mbili. Sasa aina ya uwekezaji kwamba huyu atawekeza kwa kukodishwa, huyu atawekeza kwa kupewa labda kama ni hiyo concession, kwa sababu kuna lease na concession kwamba anapewa, anaendeleza na anaanza kufanya hizo shughuli za bandari, au kwa arrangement yote ambayo tutakubaliana sisi na kampuni ambayo inakuja.